Yes, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani. Siku nyingine njema kabisa tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa ambayo inakuwa ni kubwa kwenye uwanda wa michezo na burudani nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania vile vile, pindi tu ambapo inakuwa imepatikana. Naamini kwamba afya yako ipo sawa, lakini kama hauko poa mtazamaji, mimi nakuombea sana kwa Mwenyezi Mungu ili uweze kurejea kwenye hali yako ya kawaida na jukumu la kujenga taifa libaki kuwa mikononi mwako. Leo ninao taarifa kutoka kwa Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said. Na kabla sijakujuza zaidi ni kwamba kama hujabonyeza neno subscribe, tambua kwamba unapitwa na taarifa nyingi sana za Umela Media, na ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, bonyeza hilo neno subscribe na kwako litasomeka subscribed. Hii itakuwezesha kuwa kwanza kuzipata taarifa zote za Umela Media pindi tu ambapo zinakuwa zimewekwa. Sasa mara baada ya kwamba Young Africans, vijana wa Jangwani, wamefanikiwa kuweka rekodi mpya ndani ya klabu yao kwa kufanikiwa kutinga hatua ya nusu fainali kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa maana ya CAF Confederation Cup. Ebana, rais wa Young Africans Engineer Hersi amesema neno kwenda kwa wana Yanga. Ikumbuke kwamba Yanga wameingia hatua ya nusu fainali mara baada ya kumchabanga Rivers United kutoka pale Nigeria kwa aggregate ya bao 2-0, ikizingatiwa kwamba mechi ya kwanza Young Africans walifunga bao 2, mechi ya uwanja wa Benjamin Mkapa ya jana basi Young Africans wakaweza kutoka draw na hapo ndipo wakaweza kutinga nusu fainali kwa aggregate ya bao 2-0. Kwa Engineer Hersi Said amesema kwamba shukran za kutosha anazipeleka kwa shabiki ambao kwa muda wote wamekuwa na Young Africans tokea wanaanza kushiriki michuano ya kimataifa katika msimu huu. Katika furaha na hata machozi wamekuwa wakishirikiana kwa pamoja, licha ya kupitia mabonde na milima kwenye michuano ya kimataifa, lakini bado mashabiki hawakukata tamaa. Vile vile anawashukuru sana wachezaji ambao wamekuwa wakijituma kwa bidii kuhakikisha kwamba wanaipambania bendera ya Young Africans na Tanzania kwa ujumla, kuifanya iendelee kung'aa kimataifa, bila kuwasahau viongozi ambao kwa namna moja ama nyingine na wao mchango wao umekuwa ni mkubwa ndani ya klabu ya Young Africans, ikiwemo kusimamia vizuri mipango ambayo inakuwa imepangwa na vile vile kuhakikisha kwamba mashabiki, wachezaji kwa pamoja wanapata jambo ambalo wanakuwa wanastahili. Engineer Hersi anaamini kwamba Young Africans wanaingia hatua ya nusu fainali, wanakwenda kukutana na timu ya Marumo Gallants kutoka pale South Africa ambao wamemtandika Pyramids bao 1-0 na kuweza kumtoa nje ya mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Anajua wazi kwamba wanaenda kukutana na vigogo wengine wa soka. Anatambua wazi kwamba hawa ni miamba wa soka la bara la Afrika, lakini kama Yanga mwaka huu na wao hawana jambo dogo. Lengo ni kuhakikisha kwamba wanaweka rekodi ambayo haijawahi kutokea tokea klabu hiyo ianzishwe na watu watabaki kushangaa. Anaamini kwamba mpira wa miguu umebadilika na Young Africans pia wamebadilika vile vile. Anaamini kwamba kupitia kwa Profesa Nabi, kocha mkuu wa Young Africans, kikosi chake kitaendelea kuwa imara na wanaweza akachukua kombe la shirikisho ujue. Kwa hiyo mwaka huu wamedhamiria kuweza kufika mbali zaidi. Anaamini kwenye mpira chochote kinaweza kutokea. Hawakuwa wakitegemea kwamba wanaweza kufika kwenye hatua kubwa kiasi hiki, kwa sababu hii ndio imetokea kwa mara ya kwanza. Ndio maana lengo mama lilikuwa ni kufika kwenye hatua ya makundi, lakini haya mengine yanayokuwa yanatokea ni kama bonus kwenye uongozi wao, na wanashukuru sana kuona kwamba maajabu yanaendelea kutokea. Kwa hiyo kwa vyovyote vile hawezi kuona Yanga au hawezi kukubali kuona Yanga ikianguka wakati akiwa yeye ndiye anaiongoza klabu ya Young Africans. Kwa hiyo anaamini kwamba kwa kushirikiana na wadhamini ambao wanakuwa na support club, kwa kushirikiana na wachezaji, kwa kushirikiana na mashabiki, kwa kushirikiana na wadau wa soka ikiwemo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, shirikisho la soka la Tanzania TFF Pamoja na bodi zake wataendelea kuhakikisha kwamba soka la Tanzania linakuwa kubwa zaidi na zaidi kimataifa. Binafsi mtazamaji wa Umela Media, unaonaje uongozi wa Engineer Hersi Said na unaionaje pia Young Africans kwa ujumla kwa hivi sasa, kuanzia kwenye performance na namna ambavyo wanakuwa wanapambana kiwanjani? Nipe maoni yako kupitia hilo eneo la kutolea maoni na mambo yatakuwa vizuri kabisa mtazamaji. Kama hujabonyeza neno subscribe, fanya hivyo kwa kubonyeza hilo neno hivi sasa kwako litasomeka subscribed, na wewe utaweza kuzipata habari zote za Umela Media pindi tu zinapokuwa zimewekwa.